Mambo mengi yanaendelea kwa nchi yetu. Kuna watu wengi hawa appreciate kwamba kazi inaendelea, lakini Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Na waomba kutumia hii mkutano, kila mtu mwenye ako hapa, make sure umejiregister kwa Taifa Care ambayo inaitwa Social Health Insurance yenye tunataka kufanya. Hiyo universal insurance is very important. Na unasikia kelele kidogo, lakini in 6 months you will see what will happen. Because Taifa Care is solving the biggest problem we have. We are unable to do business, to support our children to do business, because mtu mmoja tu akigonjeka hivi kwa village, sisi wote tunafanya harambee. Sasa Taifa Care is footing the entire bill of all people who have facing critical care or terminal diseases, and it is going to elevate suffering from communities. And I want to ask all of us to support His Excellency the President by making sure that we register ourselves for our own sake, because this is a program tumeimbia kwa miaka mingi, lakini kwa sababu rais ni mtu ambaye ni mjasiri na mwenye nguvu, he took the hard decision to make sure that we have universal health care. Mheshimiwa Rais, tumeongelelea housing for many years. Our plumbers tuna graduate, electricians, masons ambao wanatoka hapa wanapata kazi kwa building yenye tunajenga kupitia housing project, because the president took the hard decision to make sure that the right to dignity as promised is implemented. Tumefanya mambo ya economy ya Kenya yetu, mambo ya inflation imeshuka, mambo mingi ambayo yanasaidia nchi yetu, mambo ya bei ya chakula imeshuka. Jameni, mimi nataka kusema hivi, and I have seen many people criticizing the president, and sometimes the criticism that is leveled against the President William Ruto is extremely unfair, being caricatured and insulted. And especially if you look at what the president has done in 2 years, 2 years is not comparable with his predecessors in their 2 years in office. Mheshimiwa Rais kwa miaka 2 amebadilisha uchumi ya Kenya ambayo ilikuwa inaenda kusoroteka, na mpaka saa hizi tuko inflation imeshuka chini, will be the high, yani the lowest we have had in almost 17 years. And he's being criticized. And sometimes, I want to say this as I'm in Kericho here, I find it unfair that many people, especially the church, the media, and our critics, are criticizing President William Ruto, not based on the facts, on the things we are doing, but it's a criticism that is laced with tribalism. I find it unfair that President William Ruto is not being compared with President Uhuru Kenyatta, is not being compared with President Mwai Kibaki, is not even being compared with President Jomo Kenyatta. Because of the disease and mentality of tribalism, every critic of William Ruto is comparing him with Daniel Arap Moi, as if there was only one president before him. It is unfair to find fault on the president based on where he comes from or comparing with a president who came from this community before. Let's criticize him for the facts as they are. Compare President William Ruto with his predecessor the first 2 years. Compare President Ruto with President Mwai Kibaki the first 2 years. In 2003, 2004, everybody was crying that President Kibaki amemaliza uchumi, amefanya nini, amefanya. But by 2007, if it was not for post-election violence, President Kibaki was being celebrated for turning around the economy. And that's why we want to say here confidently that we have confidence in President William Samoei Ruto. If we give him the necessary time and criticize him fairly, we are going to get proper results for our country. And there is no other country. This is our country. Let us not lace our criticism with tribalism. Let us focus on criticism that are based on the facts and the issues at hand so that we can be able to find fairly what we want to tell the president to do. Kwa hivyo watu ya Kericho, kwa sababu ya muda, mimi nataka nishukuru sana. Huyu leo Tarimbo amenisifu sana na anakuanga ananilima. So nikauliza gavana, kwani nimefanya makosa gani leo ndio huyu mtu amenisifu? Lakini amenisifu kwa sababu ameona kwamba kumbe hii propaganda imewekwa kuhusu Kipchumba, kumbe ni uongo. Ya? Na mimi nataka niwaambie tusikuwe nchi ya Kuangalia sana mambo ya propaganda. Kuna watu wengi wanasema Kipchumba hii, Kipchumba ile, mpaka saa zingine hata nikijiona na nikiona ile Kipchumba inasemwa kwa social media na Kipchumba mimi mwenyewe nashangaa kama kuna Kipchumba mbili. Mimi nataka tupatie nafasi viongozi wetu hawa wote, tufanye kazi pamoja jameni. Huyu governor wenu, being my friend, I want to say this. Na hii friendship imeanza tu juzi juzi ya ukweli. Zamani nilikuwa namwambia mimi ni mtu mzuri, hakuwa anaamini. Lakini siku hizi anaamini mimi ni mtu mzuri. Mimi nataka nimwambieni nyinyi, mtu kutoka class na kupanga program kama hii within 2 years, it's not easy. Let's give each other support. Let's give each other support. Mimi na support every MCA. Na even speaker wenu Patrick is my friend. Let's make sure that everybody is supported to make sure that we move forward. Hii Kericho katebegei mwenyewe alechigei ang Kericho ini simotar ng'alechu kelele nemi yu kidogo kibo ano boisiek kobo ano chebo kanisa ya omoche asomok ongetar ng'alechu kidogo kidogo. Mimi nimewahi kuwa senator. I understand oversight responsibilities of assembly, lakini msifanye oversight ipite, ya msipitishe sana, na pia msilale kwa bed moja na governor. So mnakaa mahali penye kuna kitu inaitwa checks and balances, mnampatia nini, lakini jameni, what will it benefit a man? Ya ukimaliza mtu mdogo kama huyu. So me, I want to request you work together as a team. I am there as your big brother, having been in politics before. Where I can help, I will help. But I want the best. I want the accountability to be seen in Kericho, but I want to see people of Kericho to work together as a team. Nikienda Nairobi nimwambie nini rais? Nipeleke salamu? Ya, ongerichisane. Ngerichisan SHA tugul. Amache asomok alechok Mungu awabariki. Ninawapenda sana watu wa Kericho. Ile kazi ya youth, creative economy na sports yenye iko kwa hii Kericho, tashikana pamoja na wabunge wenu na MCAs pamoja na senator who is our majority leader and is doing a very good job, and pamoja na governor wenu who is also doing a very good job. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.